وأولانا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sifa alladhina hum fi salatihim khashi'un, wenye unyenyekevu wa kisawasawa ndani ya swala zao. Inamisha kichwa, jiulize, je, mimi nimo au mimi ndo napiga mahesabu yangu na makalkuleta yote na maliza ndani ya swala? Walladhina hum anil laghwi mu'ridun, wale ambao hawana muda wa porojo. Nimo au ndo mietia mkanda huu, toa mkanda ule, weka huo, weka channel ile, channel hizi tano hazitoshi, 50, hamna dhikri, hamna dua, hamna sunna, hamna Qur'ani, humo hola simo, lakini mimi muumini huniambii kitu. Sasa rafiki yangu inakuwaje? Alafu anasemaje? Walladhina hum lizakati fa'iluna, zaka wanatoa. Humo katika utoaji zaka, unatoa zaka kwa ule utaratibu unaotakiwa, unawapa wale anaowataka Mwenyezi Mungu au inayotaka nafsi yako. Unatoa kile kiwango anachotaka Mwenyezi Mungu au kile kinachotaka na nafsi yako. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, hawa waumini hao ambao nyuchi zao wamezihifadhi kweli, si mzinifu wala una fikra ya uzinifu. Walladhina hum liamanatihim, amana zile wanazopewa, wa ahadihim, na ahadi wanazozitoa, raun, wanazichunga uzuri sana. Unajiuliza, nimo katika hao? Sasa kama humo kadafla, humo wewe katika waumini waliofanikiwa, baki tu na kibarakashia chako, lakini humo na Qur'ani cha kutupa kule. Ulaika humul warithun. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, unatakiwa watu wasimame kisawasawa. Waumini wa kweli, stajibu lillahi wa lirrasuli idha daakum lima yuhyikum, kwa yale mambo ambayo yatakupeni uhai. Alafu anaendelea Mwenyezi Mungu anasema, wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Hapa napo ndo panakashesha. Jueni kwamba Mwenyezi Mungu humzuia mtu baina almar'i, kati ya mtu na moyo wake. Nini maana yake? Wewe unapoitwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake akakuita, ukajifanya summun bukmun umyun, ngoja nimalize mambo yangu kwanza, hiyo nitaangalia baadaye. Ukatia pamba katika masikio na ukaweka pazia katika macho, wa kulubi akinna, na ukatia kizibo katika akili yako, basi Mwenyezi Mungu anaweka kizuizi kabisa, si una haja. Waalamu, eleweni, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Mwenyezi Mungu huweka kizuizi kati ya mja na moyo wake. Kifanya maskhara tu, ukijifanya wewe una yako, una maappointment yako, una yako yaliyokuwa bora kuliko kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mungu anakuambia kaa na hayo yako yaliyokuwa bora, na mimi nakuweka kizuizi. Kwa maana hiyo wale wa serious, maana leo watu wako tayari kwa vishindo, kwenye mali atatoa, wakati atatoa, na nafsi yake atatoa, kuitika mito ya kiajabu ajabu, lakini kama hayuko tayari kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake, hayuko tayari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hivyo, natahadharisha hiyo, wa'dun shadid. Alafu sasa jingine, wa annahu ilayhi tusharun, na kwamba kwake mtakusanywa. Bimaana si kwamba mambo yameishia hapa hapa, kwamba umemjibu Mwenyezi Mungu haya, hukumjibu haya, hakuna lolote. Hapana, ilaihi tusharun, huko sasa kasheshe ziko huko. Si kwamba mambo yangekuwa yanaishia hapa hapa, alhamdulillah, fanya utakavyo. Lakini sasa shekhe wangu, huko habari huko mbele ya safari. Kwa hiyo hili haya tunaweza kusema ndiyo makusudio haswa, istijabati llahi wa rasuli. Sisi wenyewe tumjibu Mwenyezi Mungu na mtume wake kisawasawa. Naam, familia zetu tuzielekeze huko, wake zetu, ndugu zetu tuwaelekeze huko. Ndio mwelekeo wa kisawasawa na ndio makusudio. Ukishakaa sawa hivi, si kwamba mambo ndio yamekwisha. Leo watu wanadhania hivyo. Alhamdulillah, mimi bwana, kipindi tangu ni baligh hakuna swala iliyonipita tena mstari wa mwanzo. Shekhe, mambo ya jesha kwamba basi wewe unaswali, unafunga, unatoa zaka, alhamdulillah, Qur'ani unasoma, sasa alhamdulillah yamekwisha. Hayajesha, kuna majukumu sasa Mwenyezi Mungu anatoa. Wattaqu fitna, ogopeni. Walioambiwa waumini sote, wale wale walioambiwa sijabu mjibuni Mwenyezi Mungu na mtume wake, ndio hawa hawa wanaendelea kuambiwa wattaqu fitnatan, Ogopeni fitna, balaa aina mbalimbali, maana ni nakira hiyo. Hizo fitna la tusibanna sakit kabisa kabisa, hazitowapata alladhina dhalamu minkum khassa, kwamba wale waliodhulumu tu miongoni mwenu, wale madhalimu wale, mimi kwa sababu na ibada zangu na takwa zangu na uchamungu wangu, watu wakifanya balaa lao lao peke yao, Mungu anasema hakuna, sio la peke yao. La tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, halitowapata madhalimu tu peke yao. Anatahadharisha, waalamu, eleweni, annahu shadidul iqab, kwamba Mwenyezi Mungu ana adhabu kali. Wanaahidi wao sio madhalim, nyinyi mnahadiwa nyinyi na wao madhalim pamoja. Sasa wattaqu fitna, ogopeni balaa. Hai, balaa hili linatoka wapi na sisi wacha Mungu? Balaa hilo hapa dhakara almusabbaba wa arada sabab. Hii ni majazi mursal. Hapa imetajwa kile kilichosababishwa. Ogopeni fitna, lakini hapa kilichokusudiwa sababu ya hiyo fitna. Tahadharini hiyo sababu itakayoleta hizo fitna na hayo mabalaa hayo, hiyo sababu hiyo isiwepo. Sasa kinacholeta fitna na mabalaa ni kipi? Kule kufanyika maovu alafu watu wakayaachia, kuacha kuamrisha mema ukataza mabaya, kuwavuta watu katika hilo hilo ndio litaleta fitna. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kataja kule fitna, lakini anakusudia ni hili hapa kwamba hii ndiyo sababu hii. Hata muwe katika mazingira mazuri kiasi gani, shekhe, nasema msikiti mzima watu wajifungie humo na dharura zao zote za kibinadamu ziwe humo humo, wacha Mungu watupu kama malaika. Lakini kama itakosekana kule kuamrishana mema na kukatazana mabaya, iko siku ndani ya hao hao min aslabi almuwahidin, kutoka katika migongo ya hao wacha Mungu watatoka mulhidun, wapingaji na makafiri watatoka humo. Imethibiti katika tarehe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilifika zama fulani au wakati fulani aliisafisha hii ardhi min jarathimil kufri wa shirk, na virusi vyote vya ushirikina na ukafiri. Hakuna kafiri wala mshirikina alobaki, walibaki wacha Mungu watupu pale alipoigharikisha dunia nzima na kumwacha Nuhu na watu wake wale wachache kama 82 sio 84 kama riwaya zinavyoonyesha hawa. Kwa hiyo hawa ndio kama maswahaba, unaweza kusema maswahaba wa Mtume, wanafunzi wa Mtume Nuhu alayhi salatu wassalam, tena mtume wenyewe min ulil azmi, habari zake kubwa huyu, na ile nusra Mwenyezi Mungu wameiona waziwazi, imegharikisha dunia nzima na wao wanaona, wameshuhudia. Fikiria yakini zao watu zitakuwa kubwa kiasi gani. Kwa hiyo kama ilishathibiti katika hii dunia waliwahi kupatikana wacha Mungu watupu, tena ucha Mungu wenyewe sio uue tu sisi, wacha Mungu hasa, wanafunzi wa mitume hawa dunia nzima, hakuna kafiri hata mmoja, hakuna mshirikina hata mmoja. Sasa je, tena ukafiri na ushirikina ambao leo katika watu karibu bilioni 7 waliokuwepo katika hii dunia, takriban bilioni kwenye bilioni 5 mpaka 4.5 ni makafiri. Ukafiri ulitokea wapi tena? Na hawa wacha Mungu watupu si wangezao wacha Mungu? Baada ya Nuhu alayhi salatu wasalam kuondoka kwa hawa hawa wenyewe na ile fikra ya da'wa ikamalizika, matokeo yake ndio wakapatikana hawa makafiri. Kwa hiyo hakuna njia, hakuna njia. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatahadharisha tahadhari ya kisawasawa. Hata sisi tuwe wacha Mungu kiasi gani, tuwe wacha Mungu kiasi gani, lakini kiacha kazi ya kuamrisha mema, kazi ya kukataza mabaya, hatusalimiki. Ndio hadithi mbalimbali zinaonyesha. Mfano, kuna hadithi inayosema auha Allah subhanahu wa ta'ala ila Jibril, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Jibril alayhi salatu wassalam, anaqlib madinata kadha wa kadha bi ahliha, akakipindue kijiji fulani, kapindue watu wake, maliza kule kule wana makosa yao. Jibril alayhi salatu wassalam amekwenda katika kijiji kile, anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, inna fihim abdaka fulanan lam ya'sika tarafata ain, ee Mwenyezi Mungu wangu, mbona katika kile kijiji kuna mja wako fulani hajawahi kukuasi hata kufumba na kufumbua kwa jicho. Jamani, mcha Mungu kama huyu mshawahi kumsikia nyinyi? Alafu ucha Mungu wake unatolewa ushahidi na nani? Na Jibril alayhi salatu wassalam, muta'i thumma amin. Ucha Mungu hauna shaka yote, sio ucha Mungu tunaopeana peana mimi nawe. Wallahi mashaallah, sijawahi kuona mcha Mungu kama yule. Shekhe, unamjua mcha Mungu? Shekhe, unagawa tu certificate za ucha Mungu.
Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah ndo anajua peke yake nani wacha Mungu wa kweli. Fala tuzaku anfusakum, msijisafishie tu manake na kujipigia debe na kujipalilia, mnapalia maka nini ile majani manake cha Mungu yule mcha Mungu huyu. Lakini hapa ucha Mungu wa huyu bwana anauthibitisha Jibril, lam ya'sika tarafata aini. Mimi na wewe sijui kama mtu anaweza kakaa saa moja simasi Mwenyezi Mungu, kama haikuwa akili yake basi jicho lake basi sikio lake ulimi. Lakini jamaa unaambiwa kufumba na kufumbua kwa jicho, kupepesa kwa mpepeso wa jicho, hajawahi kumwasi Mwenyezi Mungu. Alikuwa mcha Mungu kiasi gani? Allah anaambia kaangamiza kijiji hicho. Mwenyezi Mungu anamjibu Jibril, anaambia mimi naelewa hilo, lakini nasema hivi, aqlibha alayhi, pindua tena mwanzo yeye huyo. Lianna wajhahu lam yatama'ara fiya sa'atan qat. Haya, kilichomponza kitu gani? Jambazi, tapeli, jizi au jizi tena? Hapana, hakuzini, hakulewa. Lianna wajha, kwa sababu huyu mtu uso wake wala moyo wake haukuwa na fikra yoyote. Lam yatamaa, yani ile kuwa na fikra, kuwa na uchungu kwa ajili yangu, yeye katosheka na ibada zake na kule anafanywa ya kufanywa. Kwa maana hiyo mwanzo yeye huyo huyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufundisha hadithi kama hizi ni kwa ajili ya kufurahisha masikio au kwa ajili ya mazingatio, kwamba tuambiwa sisi ikiwa hakusalimika mcha Mungu kama yule, ili mradi aliacha kazi ya kuamrisha mema kukataza mabaya, hakusalimika, nyinyi mna ucha Mungu gani wa kukusalimisheni bila kufanya kazi hiyo? Ndio akatwambia wattaqu fitna, ogopeni balaa, fitna, mitihani mbalimbali. Na leo jambo liko wazi, watu leo wanakaa wanainamisha vichwa, hawajui kama mali Waislamu tunazo, misikiti alhamdulillah, madrasa na wanachuoni ndio hao, elimu mashaallah, na udhalilifu nao katika hii dunia mashaallah. Sasa inakuwaje? Na watu wanaswali hija huko vikumbo mpaka wanauana watu. Sasa vipi, mbona vila ya hali ya juu kitarehe haijawahi kuonesha kwamba Muislamu ashawahi kudhalilika kiasi hiki? Nini? Sawa niyo. Ya ayuha nnasu inna Allaha yaqulu lakum, Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam tuambia hivyo, enyi watu. Mtume anatumia neno watu, na mtu hata kile kitoto kidogo kilichozaliwa leo kinaitwa mtu. Walam tatawajjaha al-ahkamu ilayhi, na kitoto kidogo bado hukumu hazijamuelekea. Sasa vipi Mwenyezi Mtume anamchanganya katika ile khitab? Maana yake kumchanganya katika khitab liifadati ta'kid wa wal umum, kwa ajili ya kuonesha, yani kutia mkazo, wal umum, na kuonesha ili jambo am, halimwachi mtu mdogo mkubwa, mwanamke mwanamme, wote wamo katika hilo litakalotajwa mbele ya ayuhannas, enyi watu, inna Allaha, Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu, yakulu lakum, akwambieni, muru bil ma'rufi, amrishaneni mema, wanhau anil munkar, na mkatazane mabaya. Kabla an tad'uni fala ujiba lakum, kabla hujafika ule wakati mkaomba dua zenu usijibu. Yani kiacha kazi ya kuamrisha mema kukataza mabaya, Mwenyezi Mungu anakuwekeni ngumu, hakuna kujibiwa dua. Wakafaa biha adhabu, na inatosha kuwa adhabu. Allah asipokujibu kimbilie kwa nani? Ndio itabidi hivyo ukimbilie kwenye ubalozi wa Amerika, maandamano, Bushi tusaidie, adui wa Mwenyezi Mungu akakusaidia wewe. Watu kama vichaa, watu wengine Yahudi. Watasaluni fala utiyakum, na mkaomba mambo yenu mbalimbali sikupini. Na leo ndivyo ilivyo, madhani kuhangaika, oh kazi tunakataliwa, wao mboni yao na sio nyinyi wenyewe, manake ndio mmejifungia milango kwa Mwenyezi Mungu, hakuna yote anaweza kuzuia. Lakini leo hali ndio imefikia hivyo, jambo la msikitini, mwamuzi kanisa lazima lilike kanisa ndio lipite msikitini. Ndio hii Mwenyezi Mungu katusaliti, sababu ni hiyo. Watastansiruni fala ansurakum, na mkataka nusura mnapobana mbavu sasa kisawasawa na makafiri, mkataka nusura na msaada wangu, fala ansurakum, sikunusuruni ngo. Hiyo ndio kwa maana hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, umma umezama katika dimbu la matatizo mbalimbali. Sasa dawa sio kuswali sana wala kufunga sana wala kutoa zaka sana wala sijui nini wala nini. Dawa hili jukumu hili alotupa Mwenyezi Mungu. Unajua jukumu kitu jukumu habari zake kubwa. Wewe ukikabidhiwa jukumu, umekabidhiwa jukumu la nchi, alafu ukileta upuuzi unakuwa adui wa kiajabu kabisa, watu hawakuelewi.
Basi Allah naye vile vile huu umma hatauelewa ng'o kama hawajasimamia dini ya Mwenyezi Mungu kisawasawa kwa mali zao na nafsi zao na nyakati zao, wakaona dini na juhudi ya dini ndio ina thamani kuliko kitu kingine chochote. Wasipofikia jazba hiyo, Mungu hawaelewi. Ndio unaona kugonganishwa vichwa dunia nzima. Kwa hiyo dawa kurejea hapo katika jukumu. Tena Mwenyezi Mungu alivyo, wewe ukikaa sawa sawa katika majukumu, basi hata ukipatikana upungufu katika makusudio, Mwenyezi Mungu yuko tayari upungufu ule aidha aukamilishe yeye au ausamehe na kuuchukulia. Lakini kama utakaa huku kwenye makusudio yako kisawa sawa, mashaallah, umegota juu, yani ile stage ya mwisho, lakini katika majukumu ukilega huku, Allah hakuelewi. Si yule jamaa yule tunaambiwa hapa, lam yatamaara fiya sa'atan, yani lam yasi Allah tarafata ain, hajamwasi Mwenyezi Mungu hata kufumba na kufumbua kwa jicho. Ina maana katika makusudio alikaa sawa sawa yule, lakini kwa sababu kujua jukumu haikumsaidia hayo makusudio yake. Na haya ndugu zangu ni kwa mukhtasar, ndiyo makusudio ya hizi harakati zilizopewa jina la tabligh, kwamba kila muumini aelewe kuna mambo mawili, kuna majukumu na kuna makusudio. Na hayo majukumu kama ilivyokuwa ni hayo makusudio jukumu la kila mmoja, na hayo majukumu nalo kila mmoja anaingia, hatoki mtu. Kwa hiyo tablighi si kikundi miongoni mwa vikundi. Maana leo dunia ya vikundi vikundi hivi, Shadhilia, Kadiria, sijui kundi gani, sijui Nakshabandia, sijui Ansari Sunna, sijui nani, sijui nani. Hiki si kikundi. Kwanza neno tabligh, balagha yuballighu tabligha, tabligh maana yake kufikisha, taf'il, kufikisha nini? Ujumbe wa Mwenyezi Mungu na wa mtume wake. Tayib, hilo jukumu la kufikisha la nani? Qul hadhihi sabili, e Muhammad, waambie umati wako mzima, hii ndio njia yangu. Ad'u ila Allah, nailingania dini ya Mwenyezi Mungu, kuwalingania watu wamwelekee Allah, sio waelekee viumbe. Huyo ndio kitatuzi cha matatizo yenu, huyo ndio atakumalizieni matatizo yenu. Shirki tupu hii. Watu waelekezwe kwa Allah, sio hii shirki iliyoenea hii. Atakuja kijitu hapa kifupi kama mimi hivi,
Mi naniona hivi haya matatizo yote
yote unaona kasababisha yule, ni kijamii tu yote nimeondoa. Na watu mashallah, takbir, Allahu akbar. Wapi shekhi wangu, visanamu hivyo. Maana zile kulikuwa na misanamu ya kuchongwa, sababu kuna visanamu vimejaza najisi njiani na vitenki vyao vinapita kutembea na vitumbo vyao vile. Visanamu tu hivi. Ad'u ila Allah, watu wamwelekee nani? Ala basira, kwa hikma, ala basira, kwa ilmu, ala basira, kwa yaqini. Ana dhamiru alfasl, kazi hii ni yangu mimi Muhammad, wa man ittaba'ani, wa harfu atfi, na kwa kila anayenifuata. Niam, man tustamalu lidhawi aluqul, lafdhi mani inatumika kwa kila mwenye akili. Wa man ittaba'ani, kwa kila anayonifuata, kazi yake hii. Hajatoka mtu, kila aloitamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kazi yake. Sasa wengine wanakuambia hapa ala basira, shekhe, imeambiwa kwa ilmu. Sasa kwa hiyo mtu asiyokuwa na ilmu marufuku. Lakini kaidi hii ukisema hapa basira maana yake ilmu, itakuwa inapingana na ile lafzi ya mwisho kule man, kwa sababu man ni am, man.